Dennis Prosper amefika kijana Hassan Nyata. David weka mpira moja ndani sasa, Freddy Michael, Fred wanakaa vizuri, bado yuko kwa Simba. Okay. Yes, Ladack Chasambi baada ya presha kubwa takriban kwa dakika 7 ndani ya lango la TRA Simba, nyama mkali anauweka mpira katika zile kamba za TRA, ishara kapu la magoli ambalo huwa alikosekani Simba wanapocheza. Usajili wa Simba kutoka Mtibwa Sugar hatimaye anauweka mpira ndani ya kamba. Hakuna cha kufanya zaidi ya kazi kubwa ambayo ameifanya Fred Michael kuweka pressure zaidi walipo TRA, lakini mpira wa mwisho ambao umepigwa na Ladack Chasambi umekwenda moja kwa moja kwenye lango. Ni bao la kwanza kwa Simba katika mchezo huu TRA. Oh, Fred Michael amechukua ile na amekaa nao, anafanya nini sasa? Yuko chini mchezaji mmoja wa Simba Fred Michael naye anakataliwa. Mwamuzi anasema ni foul. Wakati anaondoka, kwenye tafsiri ya mwamuzi Leson Yari ni ile ya Ladak. Umekuwa na kashkash pale kwa wachezaji wa pande zote mbili. Muzamilu sasa, hiyo back pass na Sadio Kanoute! Sadio Kanoute anauweka kwenye kamba, bao la pili kwa Simba. Ilikuwa ni kama elimu ambayo alikuwa anaitoa Muzamili Yasin Said Selemba, anaongea na wachezaji wote wa Simba ambao walikuwa pale na walinzi wa TRA, lakini lengo ni kwa Sadio Kanoute. Aliurudisha nyuma kama pasi hivi Sadio, na Muzamil tazama alivyopiga, ni pasi ambayo ilipeleka kwa Sadio Kanoute akaiweka kwenye nyavu. Alicheza ule mpira Mahmoud Lipangala, lakini ulikuwa na kasi na kuingia ndani ya kamba. Bao mbili kwa Simba. TRA kutoka Kilimanjaro hawajapata kitu. Fred Ladack Juma Chasambi anajaribu kupita, Ladak amekuwa mwepesi mno, Ladak ameweka pembeni, David Kameta Duchu weka cross moja, Fred Michael Koblan hatimaye amefunga. Fred Michael akiwa anaambia kama sisikii hivi. Fred Michael Koblan anaweka mpira ndani ya kamba, bao la tatu kwa Simba, akiwa sasa kama alikuwa anategemea hivi kijana wake afanye hiki ambacho amemwagiza, na anampigia makofi Fred Michael. Kocha Abdelhak Benchikha amewafurisha wengi, amewafurahisha wengi, ikiwa ni pamoja na kocha, na anaenda kumpa mkono Abdelhak Benchikha. Bila shaka alimwambia tu tulia, utafunga, na alikuwa anasubiri mno kwa dakika zote. Kazi kubwa ya Ladack Juma kwenda kwa David Kameta Duchu, akaitambaliza ile kwa Fred Michael, akaiweka ndani ya kamba
Goli la tatu kwa Simba Sports Club limefungwa na mchezaji jezi namba 18 mgongoni Floyd.
na kuiandikia Simba bao la tatu katika mchezo huu. Alienda kupresi tu Fred, na akiwa anazungumza jambo mwenyewe. Haya, nafasi tena Sadio Kanoute! Sadio Kanoute, bao la pili kwake, lakini bao la nne kwa Simba baada ya Fred Michael Koblan kupoteza nafasi. Anamwambia mwanangu, unatakiwa kufunga namna hiyo, unapuka katika penalty box. Sadio Kanoute anauweka ndani ya kamba bao la nne, na akiwa haelewi mlinda mlango Mahmoud Lipangala. Imekuwa ni wakati mzuri kwake Sadio Kanoute, anawarudisha tena kati TRA kutoka Kilimanjaro, kazi akifanya Kibu Dennis Prosper na msumari mlikwenda katika zile net za TRA, hakuona ndani mlinda mlango Mahmoud Lipangala.
Goli la nne kwa Simba Sports Club limefungwa na mchezaji
Mabao manne kwa Simba. TRA kutoka Kilimanjaro bado, ikiwa bado ni dakika 10 zinaondoka kipindi hiki cha pili. Kibu Dennis Prosper tena, Kibu na mali, Fred Michael Koblan tena, Fred amefunga tena Fred. Bao la tano.
Simba wanaweka mpira ndani ya kamba, lakini akiwa anazungumza na kama tabasamu lipo hivi, kocha Belhak Benchikha akiwa anaangalia vijana wake wakiwa wanapeleka misumari walipo TRA, wanarudishwa tena kati. Tazama Kibu alijaribu kuiweka ile, Sadio Kanoute akaenda kuiangalia tena ule msumari katika lango la TRA. Hat-trick kwake Sadio Kanoute,